Wako na mamlaka yako na uwezo wako mwingi ambao una kikomo. Mfalme wetu na Baba wetu, wewe ni Baba utendaye miujiza, ujiinuaye, ujipeaga heshima na kujitukuza. Tunaomba sisi tushuke chini sana, nawe uinuliwe juu sana kwa wema wako, tena kwa fadhili zako na kwa upendo wako mwingi ambao una kikomo, sababu umeinuliwa na umepewa heshima na pia umetukuzwa. Mfalme wa rehema, Baba wa rehema, Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka, mwenye kutukuzwa, Yesu mwana wa Daudi, Bwana wa mbinguni, wewe ulindaye boma, wewe ulindaye mawazo zetu, wewe ulindaye nia zetu, wewe unayetukumbuka na kuturehemu, uturehemu asubuhi ya leo, uturehemu. Tunasema neno lako Bwana, tuomba ufahamu wako, tuomba kibali chako, tuomba breakthrough yako, tuomba neema yako ikawa pamoja nasi. Nayo kila ngome na kila anga na kila madhabahu yote sio ungu ya nia mbaya, mawazo mbaya ishindwe. Tupe neno hii ufahamu kwa ajili ya utukufu wako. Sifa zikujie. Asante kwa sababu umetosha. Sifa zako kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Kitabu sasa Zaburi 100 127 verse number 1.
Zaburi 127 verse 1 inasema, Bwana asipojenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure.
Asante. Nataka niongelee kuhusu kitu kinaitwa kujengewa nyumba na Bwana. Maandiko inasema vizuri, Bwana asipojenga nyumba, wale wanaijenga wafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, wale wanayelinda mji wakesha bure. Nataka niongelee kuhusu kitu kinaitwa kwamba kutegemea vitu ambapo haina uhai ndani yake na vitu ambao haiwezi ikatusaidia. Maandiko inasema vizuri, Bwana asipojenga boma yako, Bwana asipojenga nyumba yako, Bwana asipojenga ndoa yako, Bwana asipojenga hiyo nyumba unayoishi, asipojenga aingie kati ajenge watoto wako, we unayewajenga kwa advice zako, wafanya kazi bure. Bwana asipoingilia akujengee ndoa, akujengee familia, we unayetegemea akili zako na mawazo zako, wafanya kazi bure. Sababu hawa watoto kuna wakati watakuweza, kuna wakati watakushinda, kuna wakati utakuwa huna namna. We ambapo unayejenga boma, we ambapo unayejenga familia, lazima utambue Mungu ndani ya familia yako. Lazima wewe unataka kujenga bwana yako, utambue Mungu tika bwana yako. We ambapo unataka mke awe mzuri, lazima utambue Mungu tika mke wako. Lazima upe Mungu nafasi tika mke wako, tika bwana yako. Maandiko inasema Bwana asipojenga boma, Bwana asipojenga boma, Bwana asipojenga nyumba, wanayejenga nyumba wafanya kazi bure. Na hiyo nyumba inaongelewa ni nyumba ambapo tunaongelea kifamilia, nyumba ambapo iko na bibi na mtoto, nyumba ambayo iko na mume, nyumba ambayo iko na familia. Uliona mtu akiua watoto wake wawili, akaenda kudunga mume wake, sababu mume wake amekuja usiku, sababu hajapea Bwana hamujengee nyumba, yeye anataka kujijengea na mawazo yake. Sasa yako Kenyatta hospitali na askari na bunduki, agojewe apone, Kamiti inamgoja sababu ya upusi wa akili. Bwana asipojenga hiyo nyumba lako, hawa watoto wako, hiyo boma yako, wanayejenga wafanya kazi bure. Wanayejenga wafanya kazi bure. Tunaona unakuja kwamba kuna uuaji mwingi katika taifa letu la Kenya, sababu watu wameamua kujijengea nyumba. Watu wameamua kujijengea nyumba. Kama ni msichana ameamua kujitafutia mume, kama ni kijana ametafuta kujitafutia mke, wameamua kujifanyia mambo yao, wamefuata akili zao, wamefuata nia yao. Hakuna mahali wanataka kuhusisha Mungu. Maandiko inasema wale wanayejenga nyumba bila Yesu wafanya kazi bure. Ndio maana unakuta kwamba watu wanakuja kanisani na mashida mingi. Walijenga bila Mungu. Kati imeanza kubomoka wanakumbuka Mungu huko. Kati ulikuwa unajenga nyumba, haukuwa unakumbuka Mungu yako. Sasa hivi unakumbuka Mungu yuko. Naye kumbuka kwamba wakati ulikuwa unajenga nyumba, haukuwa unakumbuka Mungu yuko. Sasa hivi unakumbuka Mungu yuko. Wanayejenga nyumba bila Mungu wafanya kazi bure. Na wanayejenga na wanayelinda miji bila Mungu, Pia vile vile wafanya wakesha bure. Wanayelinda boma bila Mungu wakesha bure. Unaona askari? Askari anajenga, analinda bure. Angalia hapa. Askari amelinda boma, amekaa amelinda boma ili wewe usikute na adui, basi Roho Mtakatifu ataingilia kwa mabati na achukue roho yako. Kati mtu kama Kenyatta akifa, askari walikuwa wanalinda. Usifikiri Kenyatta akikufa hakukuwa na askari, walikuwa wanalinda boma. Mbona Kenyatta akafa? Nataka uone ni kazi bure. Wakati mmoja akifa, kwani mmoja akikufa, hakukuwa na askari wamelinda boma? Mbona mmoja akafa? Hakukuwa. Kibaki akikufa, hakukuwa na askari wanalinda. Hata hospitali kama alikuwa hospitali kuna askari. Mbona anafa? Maandiko inasema ukweli, anafanya kazi bure. Anafanya kazi bure. Sababu Yesu akitaka kuchukua roho ya huyo mtu, atachukua hata wakiwa wamelinda. Atachukua. Watu sasa hivi wameanza kuchukua ati walindwe na ubwa. Ati ubwa kwa sababu iwezi lala, itawika. Wanaamini ubwa kuliko Mungu. Wanaamini ulinzi wa ubwa kuliko Mungu. Na ubwa iwezi linda pressure yako isipande, ubwa iwezi linda sukari isipande, upuzi wa akili, kutokuelewa, kutokufahamu. Ndio maandiko inasema watu wanapotea kwa sababu unaamini, una suspect mtu akiamini ubwa. Kuna lori inapitaga hapa pale maji inakujaga asubuhi, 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 jioni, jioni inapeleka ubwa pande hii, zinakombolewa, inatoka huku Ruai inapeleka huku. Siku nyingine inaenda sasa, tukiwa pale tukiosha gari tunasikia ku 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 ku, tunaambiwa hiyo ni ile ubwa ile zinaambiwa siku ya azinalaki ndio zinaaminika sana. Ni mtu ni songo sana, anaamini hizo sana. Maandiko inasema vizuri, wanayelinda boma wakesha bure, wanayejenga nyumba bila Mungu wafanya kazi bure. Heri mtu yule wanayelinda. Una taifa letu lisipolindwa na Bwana, lisipoongozwa na Bwana, twafanya kazi bure. Taifa yetu la Kenya mahali imefika, sipoomba Bwana atusaidie twafanya kazi bure. Sipoomba Bwana aingilie ndani ya rais, twafanya kazi bure. Sipoombea taifa letu la Kenya, hakuna namna ingine. Hapo mawazo yetu, akili zetu, nia zetu, mawazo yako, unaona mawazo yako, angalia hapa. Wewe mshirika unayenisikiza na wewe unayenitazama, wakati unapo mawazo yako inaonaga tu hapa. Mawazo ya mwanadamu hata ionagi pale, mawazo ya mwanadamu inaonaga tu hapa, but Mungu anaona kule pale. Sasa ndio maana wewe unaona tu ubwa ikiwa nje ya boma, ati utakuwa safe. Ikiwa nje ya boma utakuwa safe. Unaamini ubwa kuliko Mungu. Imagine ukiamini ubwa iko na ulinzi, hata uone una adabu. Unaamini ubwa, hata uone una wisdom, hata una wisdom, hata maarifa yako unaamini ubwa yaweza kulinda kuliko Mungu. Na itazuia usife. Hebu nikuulize, pressure ikipanda ukiwa ndani ya nyumba na ubwa iko nje ya boma, hautakufa? Sukari ikipanda uko ndani ya boma na ubwa iko nje, hautakufa. Heri mtu anayetegemea kulindwa na Bwana. Heri mtu anayetegemea kulindwa na Bwana. Heri mtu anayetegemea security ya Kristo. Heri mtu anayetegemea kuwa na security ya Mungu. Security ya Mungu. Siku moja niliita mtu, sitasema ni nani, alinde kwangu. Wakati nilikuwa naruka mwaka, Mungu akaniambia huyo mtu na mimi nani unataka awache kwa boma? Nikaambia mtu, uko unakuja kulala hapa, twende kanisani kesha, wacha Bwana alinde. Na tukaenda. Unategemea nani? Heri mtu ana hiyo mawazo, ukujaribu isikuingie kwamba uwe wewe unategemea Bwana akulindie boma, Bwana akujengee ndoa, Bwana akujengee watoto, Bwana akujengee kazi, Bwana akujengee mume, Bwana akujengee sister, Bwana akujengee my brother, Bwana akujengee familia, Bwana akuundie familia, Bwana akuundie familia. Wacha kuunda familia na mawazo zako na akili zako na nia yako, sababu hiyo unayounda na mawazo yako na nia yako bado itabomoka. But Bwana akikuundia haitabomoka. Maandiko yanasema kwamba ajengae nyumba bila Mungu hufanya kazi bure. Nao wale walinzi wanayelinda mji, nasema mji kama huu wa Nairobi, wanalinda mji bure. Wale wanayelinda maboma wanakesha bure, wanakesha bure.
Wacha kusemaga ni wewe umesimamisha kwenyu, ni wewe umesimamisha ndoa yako, ni wewe umesimamisha kanisa. Hapana, wanayefanya hiyo kazi wafanya kazi bure. Bwana ni yeye anayesimamisha mambo yote. Baba, ni asante kwa neno lako, tusaidie kutupia ufahamu na maarifa. Tumesema wanayejenga nyumba wafanya kazi bure, wanayelinda mji bila msaada wako wakesha bure. Baba, tupe strong faith. Baba, ni ya kutuonesha wewe ndio mlinzi na wewe ndio ulindae, na wewe ndio mlinzi na wewe ndio ulindae. Watu wako na maroho za kutegemea kulindiwa na labda na soja, labda na maaskari, labda na maumbwa, lakini ni vizuri kuelewa, utupe ufahamu wa kuelewa ni wewe ndio ulindae boma, na wewe ndio ulindae boma, wewe ndio ulindae boma, wewe ndio ulindae mji, wewe ndio ulindae boma, wewe ndio ulindae mji, na wewe ndio ujengae nyumba, wewe ndio ujengae nyumba juu ya maisha yetu Bwana. Nakupea nyumba zetu Bwana, uweze kutujengea, uweze kutujengea kule tumejijengea. Baba, tuondolee mawazo hizo, wacha ukatujengea, tujengee watoto wetu ili wakakuwa katika Luka 2:52. Tujengee watoto wetu, tujengee wake zetu, tujengee waume zetu kwa ajili ya utukufu wako. Tujengee Bwana Yesu, tumepotea kwa sababu kosa maarifa. Yesu ukaturehemu, ukatujengea boma, ukatujengea boma, ukatujengea ndoa, ukatujengea familia, ukatujengea familia, ukatujengea taifa letu la Kenya kwa uwezo wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ukatujengea Bwana, ukajengea dunia mzima, ukaijenga kwa rehema zako, kwa uwezo wako mwingi Bwana. Nasema anayelinda Bwana, anayeita mje, mfalme wa mbinguni afanya kazi bure. Jehova, hata uwe mlinzi wetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hiyo nafasi tulikuwa tumekutoa tukaweka walinzi, wacha hiyo nafasi tukupee katika jina la Yesu Kristo. Hiyo nafasi tukupee kwa rehema zako, kwa upendo wako mwingi, Baba una kikomo. Yesu ni asante, sababu mtu atakaposikia neno hili utampa ufahamu na maarifa kwa ajili ya utukufu wako. Heshima zote na utukufu zikakuletea mahali ukitie, kwa sababu ni zako. Kwa jina la Yesu aliye tena ndiye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen and amen. Asante. Ndio masomo wa dini na pamoja nanyi. Asante.